Nyinyi ndugu zetu viongozi, nawaomba, Waswahili wanasema heshima si utumwa. Sote tuheshimiane, tufanye kazi kwa pamoja. Wengi wenu mnajua mahali tulianza. Hawa viongozi wote hawa, kina Jane hapo, kina Martha, hawa watu wote tulikuwa pamoja. Hawa wote, kina KJ, all these people, we were together. Mnajua tulianza vile tulianza na vile Mungu ametusaidia. Tumefika hapa sio kwa bidii, sio kwa kujua, ni kwa maombi. Mungu ndiye ametufikisha hapa. Jameni, tusije tukasahau vile tulifika hapa kwa maombi. Na tulikubaliana na nyinyi sote tukiwa pamoja ya kwamba tunataka kutembea pamoja. Na mimi niliwaahidi, and I intend to keep my promise. Mimi niliahidi hawa vijana, mimi nitawalea. We will mentor them so that they become better leaders tomorrow. Better than us even. We will be very proud that we mentored people who became better than us, because that is the surest way of having a greater nation tomorrow. So, musikuwe na wasiwasi. Naona mnapata wasiwasi kidogo. Musikuwe na wasiwasi. Unajua, hawa wanajua wakati tulikuwa tunapangana pale, tukapangana, nikaita wabunge hawa, nikawaambia, "Sasa nyinyi wabunge, kwa sababu tumepangana vizuri, mimi nataka mnitafutie, mnaona tutapangana namna gani, tuwe na deputy wa kunisaidia." Hawa wabunge wakaongea, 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 nikaona wananielekeza kwa vijana. Wakaniambia kijana fulani ni mzuri, kijana fulani wa bidii, kijana fulani ni wa namna hii. Lakini mimi niliwaambia hapana, wacha mimi nipangane na huyu Riggy G. Ni kweli ama si kweli? Si ni kweli? Kwa sababu huyu Riggy G ni mtu ya rika yangu. So tunaweza kupangana na yeye, ndio tuweze kusongesha mambo mbele. Na niliwaambia hawa, hata kama nimesema sijakubaliana na nyinyi kwa wale vijana mlikuwa mnapendekeza, lakini hata nyinyi hatutawaacha, tutawamentor polepole. Ndio leo mimi nafurahi sana kwa hawa vijana. Niko na vijana wa bidii. Kwa hii kamati yetu ya bunge, tuko na vijana wengi na wanafanya kazi mzuri. Mko na kijana anatoka Molo hapa, anaitwa Kimani Kuria. Yeye ndio chairman wa finance ya Republic of Kenya. Na huyo kijana anafanya kazi ajabu. Huwezi hata kujua ni mtu wa miaka 30. Niko na huyu Karemba, yeye ni chairman ya mambo ya labor. Kijana mwingine mzuri sana, anafanya kazi ajabu. Niko na huyu chairman, huyu unaona hata huyu Methu, huyu kijana kadogo. Huyu pia ni chairman kule Senate ya mambo ya environment. Anapanga mtaratara inakaa kama laini ya stima huyu. Niko na chairman anaitwa Ndindi Nyoro. Kijana mwingine anapanga budget ile inasimama, haikuna mahali ya kulainisha. Niko na kijana mwingine anaitwa Aaron Cheruiyot, yeye ndio leader ya kule Senate. Niko na kijana mwingine anaitwa Kimani Ichung'wah, yeye ndio leader ya kule bunge. Niko na kijana mwingine anaitwa Kawaya, anatoka kule Ukambani, pia anasimamia mambo ya energy. Na tuko na wazee pia, hatujasahau wazee. Tuko na mzee anaitwa Mheshimiwa Gakuya Buda, yeye ni chairman wa trade, yako hapo na experience. Tuko na huyu, si umesikia hata huyu Gikaria amesema yeye si kijana tena. Huyu Gikaria pia ni chairman ya environment, ndiye anapanga hii miti yote inapangwa Kenya. So tumegawana hii kazi vizuri. Sisi ambao tumekomaa kidogo tuko na nafasi. Nyinyi vijana mko na nafasi. Sisi kazi yetu ni kuwakuza. And our aim Is to make sure that we have better leaders for our nation tomorrow. I promise you, we are going to mentor you. Nyinyi tu mtupeleke polepole. We are going to mentor you so that you become better leaders and our nation can have an inheritance of a better country with better leadership going into the future. So maneno tusichangie maneno ambayo haina maana inagawanya watu. Unajua sisi Kikuyu yetu ni kidogo, tuko na vocabulary, tunajua Mwathani agocwo, Moriega, Ngai no mwega hapo, si ndio? Sasa tunang'ang'ana hapo. Sasa msiturudishe nyuma tena, tutafute dictionary, kwa sababu tunasema tumesikia iko ingine sasa inaitwa Komerera. Sasa hiyo hatujajua ni gani hiyo tena. Tumesikia iko ingine inaitwa Tukunia. Sasa hiyo ingine sasa jameni, siwacha tu tuzoee hii ya Mwathani agocwo na tuendelee mbele, ama mnasema tufanye namna gani? Si namna hiyo? Nawaomba jameni, kwa sababu sasa hii vocabulary yetu ni kidogo, sasa tutachanganyikiwa hapa katikati, sisi wengine tutapotea. Lakini mimi naamini vile naibu wa rais amesema, tuungane, tushirikiane, tuweke amani, sisi wote tuchangie katika kuhakikisha Kenya yetu ni Kenya moja, Kenya ambayo Wakenya wote wanajivunia kama wananchi wa taifa letu la Kenya. Na tusikubali wale walikuwa wanajaribu kutugawanya hapa Nakuru juzi, nikiwa na huyu Riggy G, kuna watu walikuwa wanatugawanya hapa, wanatuambia kwamba mkichagua huyu Ruto na Riggy G kutakuwa na matatizo hapa. Si Nakuru iko na amani jameni?